Siku nyingine tena imekuwa ni siku ya kitofauti kabisa. Watu wanaendelea na vibe, watu wako very well, wako red made, watu wako vele na wanasema kwamba wamejiandaa. Uma tu, twende, twende. Bwana, tukisema shughuli zetu pamoja na Bonatv, basi hiki ndicho ambacho kinachoendelea. Kama unavyoona, tajiri yuko China, anaitwa Samofi, ameweza kutuamini sisi kama shughuli zetu pamoja na Bonatv, akasema kwamba nyinyi ndio wakali wa hizi kazi, bila nyinyi shughuli yangu haiwezi kuwa shughuli. Tajiri yuko China, lakini sisi tuko Dar es Salaam, tuko Tanzania, lakini jambo lazima tulifanikishe kwa 100% na tunapitiliza mpaka zile 100%. Tuko hapa ni mida ya usiku kabisa, hizi saa 9 za usiku tumeweza kutia nanga hapa na tunaendelea kufanya setup ndogo ndogo kwa kuweka mitambo iweze kuwa sawa, ili kesho asubuhi tunapoamka jambo linakuwa liko kwenye mstari, liko kama lilivyopangwa. Na kama unavyoona watu wako na vibe zao, watu wanafurahi kwa sababu wanasema shughuli ni watu na watu ndo sie, na shughuli ukialikwa alikika. Na kama unavyoona bibi, naona upo una enjoy unafurahi,
Nipo. Na enjoy bibi. Nafurahi.
mpo.
Nimemkuta mjukuu.
Tupo, tumemkuta mjukuu, tupo
Wanasema shughuli ni watu
Wakinoge tupo
na watu ndo nyinyi, na mjukuu mmempata na vibe ulipo hatari sana.
Na watu wenyewe ndio sisi. Na mjukuu tumempata.
Bwana, tuko hapa. Hii ndo maana halisi ya shughuli zetu pamoja na Bonatv. Mwali liko lele lele, huyu ndiye mwali. Watu wamekuja na wamekusanyika. Siku ya kesho watakusanyika watu kwa ajili ya 40 ya huyu mtoto ambaye tunamwona yuko hapa, na hao ni baadhi tu ya ndugu ambao wameweza kukusanyika usiku huu na wanaendelea kuenjoy. Timu Morogoro vijijini,
Tumetoka Morogoro vijijini, nimekuja kumuona mdogo wangu, nimekuta shughuli inacheza.
wacha we, umefunga safari.
Nimefunga safari baba na nauli yangu nije nione mdogo wangu.
Kwa hiyo bibi, unasema kwamba wewe umejipanga, uko vizuri.
Nimejipanga, niko vizuri.
Kuna wale wana macho vya usda wale kwenye shughuli za watu, unawaambiaje?
Wasifanye hivyo, wasifanye kuchezea shughuli za watu. Wengine wanakuja kiuwanga hapa.
Shughuli hii je, mmejipanga? Kamati ya ufundi iko vizuri?
Tumejipanga, tuko vizuri kabisa, tuko vizuri kabisa.
Iko vizuri kabisa. Rusha roho bibi wewe.
Mimi niko vizuri kwa mwanangu Lama, mwanangu Lama Mzuwanda. Yaani mwanangu Mzuwanda mimi Lama.
Kwa hiyo jambo umelipokea kwa mikono miwili.
Tumepokea kwa mikono miwili.
Jambo unalo, unatamba nalo,
Jambo ninalo. Natamba nalo.
jambo liko uwanjani.
Liko uwanjani baba.
Rusha roho bibi wewe. Kama ulivyoliona vibe la ndani, watu wamejipanga kweli kweli, watu wako red made na wameisubiri shughuli hii kwa hamu kweli kweli. Kama unavyoona wanasema kwamba wao walikuwa wanaisubiri hii shughuli ya mjukuu wao na wameweza kuikuta. Na mimi niko hapa kukujuza kwamba kinachoendelea time za saa 9 za usiku, kama shughuli zetu pamoja na Bonatv tumetia nanga hapa na tumeweza kuweka kambi maalum kabisa kwa ajili ya shughuli hii. Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Karibu tuzungumze shughuli, karibu tukuboreshe shughuli, lakini karibu tukuoneshe vile ambavyo shughuli inavyotakiwa iwe. Kama unavyoona watu wako uwanjani wanaendelea kufanya setup na maandalizi madogo madogo, ili mradi inapofika kesho asubuhi kila kitu kinakuwa kiko ndani ya mstari, kila kitu kinakuwa kimepangwa kama vile ambavyo kilivyopangika. Kwa hiyo twende ukaone vijana jinsi ambavyo wanavyojishughulisha. Bwana, mambo vipi? Nyama. Ukisikia watu wapo kazini, kazi ni kazi, maana yake ndio hii. Hatuna muda wa story, hatuna muda wa kuzungumza. Watu tuko kazini, tuko site na tunaendelea kulikamilisha hili jambo. Karibu tuzungumze shughuli, karibu tukuboreshe shughuli, lakini karibu tukuonyeshe vile ambavyo shughuli.